Na katika michezo ni kwamba Kenya inatarajia kuafikia kanuni za shirika la kudhibiti utumizi wa dawa za kutitimua misuli baada ya bunge la Seneti kupitisha mswada wa marekebisho ya sheria za kukabiliana na ulaji muku wa mwaka 2020 ili kuleta nidhamu katika sekta ya michezo.
Iliidhinisha sheria ya kwanza ya kukabiliana na utumizi wa dawa za kusisimua misuli mwaka 2016 baada ya kukabiliwa na tishio la kukosa michezo ya Olimpiki jijini Rio, Brazil. Mswada huo wa marekebisho ya sheria za kukabiliana na ulaji muku uliopitishwa na bunge la Seneti unanuia kufanya marekebisho kuambatana na sheria za WADA zitakazoanza kutekelezwa Januari 1 mwaka 2021. Baadhi ya mabadiliko ni mafunzo zaidi kwa wanamichezo, kuunda jopo la kutathmini matokeo na jukumu la mashirikisho ya michezo, wanariadha na wasimamizi wa wanariadha.
Now, these standards are meant to protect both the sport, the athletes, the nations, and the people. And because of the mutability, these things do change.
Baada ya kupitishwa na mabunge yote mawili, mswada huo unasubiri kuidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwa sheria kabla ya kuanza kutekelezwa tarehe 1 mwezi Januari.